Nilisema na narudia, touch yake tunajua huyu jamaa ni striker. Ni kwamba magoli hajaanza kukubali kuingia, lakini striker mzuri sana, atafunga sana huyu jamaa. Kwa namna ninavyoona ligi yetu na jinsi Yanga ilivyo, atafunga sana. Give him time, give him. Twende taratibu taratibu. Challenge yetu tunadhani kila mchezaji akiingia ana click direct, wengine lazima apewe muda, na kwa huyu wala apewi muda kwamba anacheza vibaya, magoli tu hajaanza kuingia, hajaanza tu kuscore, lakini nawahakikishia tunahitaji kumpa time fulani. Akianza kufunga tu goli moja, huyu ataimbwa Guede.
Ndo wanayanga hapo wanataka kufahamu, je, atacheza kutokana na kibali,
Sasa kucheza au kuto kucheza ni kazi ya coach.
yani kutokana kusajiliwa katikati ya msimu
Sasa hiyo ni bado ni kazi ya kocha. Hata angesajiliwa mwanzo wa msimu, nani ataanza na si wachezaji. Yani wewe una guarantee gani? Kwa mfano ukiuliza hilo swali, nani atacheza kati ya Mwamnyeto, Baka na Jobu?
yani hapo ni kwenye upande wa kibali, kibali chake kinaruhusu kwa sababu ligi ya mabingwa sikaikuta. Je, jina lake limeshasajiliwa kwenye
Sasa usajili wa hata CAF wana window ndogo.
Okay.
Kwa hiyo why not? CAF wana window ndogo kama ilivyo ligi hapa. Hii window ndogo hatujaanza sisi, sisi tumewaiga wazungu na CAF huko. Sisi hapa tumepachua pachua tu. Zamani hatukuwa na window ndogo. Wakati wenzetu wanao hizo window ndogo to miaka na miaka. Sisi tumeanza miaka karibuni. Zamani usajili ile mkimaliza tu Januari ndio huo unakwenda mpaka mwisho. Hii tumeingia katikati. Kwa hiyo sisi tumewaiga wao. Kwa vote vile kama jina lake limekwenda, mpatikana vibali anaweza akacheza. Sasa swala la kwamba kocha ndio atakayeamua.